Habari za mchana.
Usitangaze ubingwa, hujakuwa bingwa. Sawa.
Salama jamani. Na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru SportPesa kutuletea club bora na club kubwa kabisa Sevilla. Lakini kipekee si tu kuwashukuru kutuletea, lakini kutupa fursa hii kwa vigezo ambavyo wameshavisema TFF na SportPesa, kutupa fursa ya kutuwezesha kucheza na machampioni hao wa kombe la Europa kwa mara zaidi ya 5 kama sikosei 6. Ni club pekee iliyoshinda hizi back to back nyingi za kombe la Europa. Sevilla ni club kubwa kando ya Barcelona na Madrid. Hapa chini hapa kuna Atletico Madrid, Sevilla na Valencia. Ndio club maarufu zaidi. Nyingine zimeporomoka, zilikuwa maarufu zamani, Deportivo La Coruña na wengine. Kwa hiyo ni club kubwa sana, ina historia kubwa kwenye mchezo wa mpira kote duniani, sio Ulaya tu, lakini haijawahi kuja Afrika Mashariki. Na ni mara ya kwanza vile vile kwa klabu inayocheza ligi kuu ya Spain, La Liga, kuzuru ukanda wetu wa Afrika Mashariki, sio Tanzania, East Africa. Hatujawahi kupokea ujio wa kikosi kinachoshiriki ligi kuu ya Spain. SportPesa wametuwezesha kuileta Sevilla, na good luck for us, wanacheza na machampioni wa nchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi tuitumie fursa hiyo sasa, licha ya kuitangaza nchi yetu kwa ugeni mzito, lakini kubwa ni kuitangaza vile vile klabu ya Simba. Simba tunahangaika na kujenga brand ya club. Katika kitu ambacho tunahangaika nacho sana ni kuifanya Simba iwe brand kubwa pengine kuliko brand yoyote katika nchi. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hiyo, tunaamini tutatumia katika kuijenga na kuikuza brand ya club ya Simba. Lakini licha ya kukuza brand, tunaamini wachezaji wetu ni eneo zuri zaidi la kujiuza na kujitangaza. Ukicheza na mabingwa kama wale, na kama hivyo TV kubwa zinaonyesha channels kubwa kubwa, maana yake ni kwamba zinatoa fursa zaidi wachezaji wetu kuonekana. Mechi kama hizi zinaweza zikawatoa hizi. Na mtu mmoja siku moja nilikuwa ananiambia, sio mtu mmoja, bora niiweke tu. Baba yangu alikuwa ananiambia Sunday, walikuja kucheza timu moja kutoka Denmark, si Denmark. Mechi ya kirafiki kama hizi. Wakacheza na combine ya si Dar es Salaam wakati ule mambo ya Mzizima United pale Taifa. Basi baada ya ile mechi usiku tu, kisha rudi zake nyumbani, kafuatwa na gari na kocha ule na kiongozi wa Fati wakati huo Mzee Mamri mpaka nyumbani. Bwana ndo huyo hapa Sunday, unasemaje? Bwana mimi namtaka, unaondoka naye kesho. Unajua mambo ya zamani Europe ilikuwa hamna mambo ya visa wala nini. Vibali si TFF zamani ilikuwa hamna mambo hayo. Siku ya pili kapanda KLM kenda zake kucheza mpira Ulaya na ndo alipocheza. Ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata fursa tu. Makocha wenzetu wala hawachelewi. Akikuona naangalia touch yako anaweza akakupa nafasi. Na mara kwamba anaweza asikuchukue Sevilla akakuchukua kwenye, wakakuingia mkataba na Sevilla lakini wakakupeleka on loan kwenye timu nyingine ili kupata labda vibali vya kazi au kupata exposure. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wetu kujitangaza, na sisi tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba wanajitangaza na kuitangaza.